Asitoke.
Naona naongea maneno mengi ya nini? Nimekuuliza.
Si wewe ndio umetufukuza.
Maneno mengi ni ya nini? Wewe mama unaonekana uko na udako.
Si wewe ndio umetufukuza. Wewe ndio ulikazana hapa mtoto atoke nje. Sasa mtoto ametoka.
Mtu ya udako naangalia tu na macho. Na kusoma mos mos kwa Kijaluo na Kiluhya na Kiswahili.
Lakini mimi hata nikuulize sasa
We nyamaza, we ni mjukuu, lakini huyu mama ni kibiriti. Kibiriti ngoma unafikiria ni Masai. Na kusoma mos mos.
Umezidi hata kama nyumba ni yako. Kama boma ni yako.
Hey, sitaki mbere mbere.
Umezidi.
Mbere mbere sitaki.
Umezidi.
Mimi nasema ukweli wangu.
Hata sisi tulizaliwa kwa boma.
Watoto walitoroka, watoto walihama, watoto wamepotea, siwaoni. Wewe ndio unajua na dada yako shuku shuku shuku, wewe ndio kibiriti ngoma ya Masai. Weka moto. Unatengeneza jina ya dada yako. Na dada yako ako na makosa. Wewe uoni, unaona hapa karibu karibu. Mbali uoni. Unajua wewe uoni mbali. Unaonanga hapa mahali umekaa kitu moto.
Tumetusiwa kwa sababu sasa mtoto wetu aliachaga bwana yake.
Hebu niwaulize, tunaona mkiongea na hakuna mwenye anataka kusema chenye anataka kusikia. Abigael, mumeona mali ameenda?
Abigael hatujampata.
Ati?
Hatujampata.
Ati?
Hatujamuona.
Waacha mtoto acheze na wenzake wewe.
Unasema mtoto anacheza wapi? Ndio maana huyu Shosho ananitusi akiniita malaya. Unaniita malaya.
Jaribu, jaribu kama unaona niko na wewe.
Unaniita malaya. Mtoto wangu ako wapi?
Leo niko na wewe. Leo niko na wewe, usiniletee kisani kwa nyumba.
Mtoto wangu ako wapi? Wewe niondokee mtoto wangu, niondokee, niondokee Ruth, niondokee.
Wacha usikuja na vita hapa.
Huyu mama ndiye amesema
Hapana.
Usikuja na vita, mlikuwa na vita hapa.
mtoto atoke hapa aende acheze.
Hapana.
Wewe ndio umesema mtoto wangu atoke hapa aende
Kumbe wewe ndio unaleta maneno hapa.
Hapana.
acheze.
Wewe ndio unaleta maneno hapa.
Hey, shosho kaa chini. Kaa hapa.
Kaa hapa wewe.
Ruth, nilikwambia huyu si
Kumbe ndio unaleta maneno hapa.
Sasa
mama mkwe huyu.
Wewe ndio unakisha moto hapa.
mjukuu amepotea na mama anataka kukuza watu.
Eh, walaji. Wako tokeni nje malaya.
Sasa mtoto wangu ako wapi? Ruth, nilikukanya hii.
Watoto wacha wakae. Wewe umeshinda.
Mimi naweza kukupasua na hii kiti.
Nyam. Acha nifunge suka hii.
Ruth, wewe ndio ulikuwa nilikwambia mimi sitaki kufuata maneno ya huyu mtoto.
Toka kwa nyumba yangu enda fanyia malaya.
Abigael yako wapi?
Malaya.
Abigael yako wapi?
Unatoka nje.
Hii ni nyumba gani unashinda ukiniambia nyumba? Hii ni nyumba gani hii unaniambia?
Tokeni nje malaya.
Hii ni nyumba gani unaniambia ni nyumba?
Toko. Usinifungie kitu na utanunulia.
Ruth, mtoto wangu ako wapi?
Mtoto amepotea
Enda.
Mtoto wangu ako wapi?
hatujamuona. Tunasikia kuna watu wengine wamekuja hapo wakamchukua.
Wacha ende, wacha huyu malaya atoka hapa malaya.
Si tunasikia watu wamekuja hapo wakamchukua. Sasa
Amesema mtoto asitoke hapa na mnisikii.
Wacha mtoto aende. Hapa ni kwako, ulikuwanga wapi? Enda uza kuma nje.
Munisikize
Ujinga malaya.
mama, munisikize. Na leo chungu na vita ambayo inaendelea katika hii familia. Kwa hivyo munisikize, vita haitasaidia sasa hivi. Niliwaambia msithubutu, msithubutu kamwe kumwacha mtoto Abigael liwe liwalo, awe na nyinyi popote mko, popote mwendapo. Lakini yote mshayafanya. Sasa hivi mganga yuko na kisirani, yeye ndiye ametuma watu wake, vijana wake, na kumchukua
tena.
kwa sababu ana huzuni, familia imeungana, ana huzuni, hana amani. Kwa hiyo amemtuma vijana wake na kumchukua Abigael. Sasa hivi Abigael anakimbishwa kule pwani, pale ambapo inaitwa Kipini, pale ambapo inaitwa Kipini. Kwa hivyo mfanye haraka iwezekanavyo, mfanye haraka iwezekanavyo, mfike kule mkamwokoe mtoto huyo, kwa sababu mkoteza muda, mkijaribu kupoteza muda itakuwa ni balaa. Licha kuwa wako na siku 3. Kumbukeni yule mfalme wa kigiza ana nia au njama ya kumuoa mtoto yule mdogo Abigael. Kwa hivyo mko na siku 3 kwenda kumwokoa. Mko na siku 3 na mnisikize kwa makini. Huzuni sasa hizi, huzuni wa saa hizi haiwezi wasaidia, ila tu mfanye haraka iwezekanavyo. Hata mkiwa na uwezo mtoke sasa hivi, kwa sababu mkipoteza wakati siku 3 iishe, basi watajaribu juu chini na watafanya kumchukua Mama Raf na kumbadilisha akili tena na kuwafanyia kazi. Na mkumbuke, wakiwa na Mama Raf pamoja na yule mtoto, basi watakuwa na nguvu ya kuja kumpata tena Raf mwenyewe na kumng'oa kichwa. Kwa hivyo mnisikize kwa makini, hamuna muda wa kupoteza. Mfanye haraka iwezekanavyo, mwende pale mkamuokoe mtoto yule. Kumbukeni mimi ni mtume, kazi yangu ni kuwasaidia na kuwa nanyi na kuelekeza, naye kazi yenu ni kukuwa na imani na kufanya yale yote ambayo nawapea. Kwa sasa hivi nimekasirika zaidi, kwa sababu niliwaambia kuwa msithubutu kumwacha mtoto yule. Niliwaonya, lakini yote mkafanya kinyume. Sasa hivi mmejipata kwenye shida kubwa. Kumbukeni yule mtoto, narudia, atakuwa kwenye hatari kubwa. Kwa hivyo mfanye haraka, mtoke leo, sababu siku 3 zikiisha, kama bado mko hapa, yule mtoto atafanyiwa pale madhara mengi. Huyo ambaye anajiita mfalme wa kigiza atamuoa, na basi tena watakuwa na uwezo wa kumchanganya tena akili yake Mama Raf na kuwafanyia kazi. Mnisikize kwa makini, nataka mnisikize. Ndio maana narudia haya. Wakishabadilisha akili yake Mama Raf, basi watakuwa na uwezo wa kumpata Raf mwenyewe. Kwa hivyo mfanye haraka iwezekanavyo. Kumbuka siku ni 3. Mkipoteza wakaa, basi mtapata yule mtoto ako kwa shida kubwa, na mamake pia atabadilishwa akili na kufanyia wale wachawi. Hii ndio ilikuwa sababu mimi kuwakanya na kuwaonya kuwa msithubutu kumwacha mtoto yule popote mwendapo. Lakini sasa hivi shida ishatokea. Mtoke haraka iwezekanavyo. Hata sasa hivi mnaweza ondoka. Kumbuka siku ni matatu. Mumenisikiza?
Ndio.
Haraka iwezekanavyo. Narudia, haraka iwezekanavyo. Siku ni matatu. Mkipoteza muda, yule mtoto ajipata kwa shida kubwa, na watabadilisha mamake akili na kuwafanyia kazi haraka iwezekanavyo.
Sasa na Raf.
Halafu tutafanyaje?
Si ndio huyo mtume amedisappear hata before nimuulize maswali.
Toka, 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 usijifanye unalala. Amuka. Amuka, amuka mama.
Lakini huyu shosho, imagine
Amechoka, ameamua tu.
Mama, amuka. Muamshe, hata nyinyi tokeni leo. Chukua ruti. Amsha dada yako.
Sasa mimi nitampeleka wapi?
Si unajua mahali mnatoka. Mnapeleka hapo na mnajua nyumba mmetoka. Ne
Mama Raf. Mama Raf.
mahali mnauza vyombo mjui.
Mama Raf.
Tokeni nje, nataka kufunga mlango yangu.
Mama Raf. Mama Raf. Mama Raf. Mama Raf, hebu amka.
Yeye amuke tu, nyinyi endeni. Tokeni nje pio pio pio. Saa inaenda.
Sasa atatembeaje na unaona amechoka?
Ni so unajua vile umekuja naye. Unaweza kusema atatembeaje na unamuelewa. Ni dada yako, dada yako so lazima umekaa naye umemjua tabia zake.
Lakini shosho si umhurumie tu hata.
Esh. Hurumia yake hii naye inanipea hasara hapa.
Sasa afadhali aende, wajukuu wangu mimi nitatafuta polepole. Mama, chukua ruti. Unanipea stress, iwondore.
Sasa wote utawatafuta, unajua mpaka mali hata mali Kipini wewe umewahi pita hata hapa hera. Umewahi pita.
Nitauliza hapa ni ne, sitaki story. Story yako ni ya kupoteza saa.
Mdomo refu na hata kuna kitu unajua. Mdomo yako refu na hata kuna kitu unajua.
Endeni tu. Endeni tu, mbona namjua na watoto wangu wamerudi. Wewe ndio umeleta.
Umezidi.
Nitasida lakini nitamwambia ukweli, toke na dada yako, chukua ruti. Wewe unatetea dada yako na nyumba yangu, boma yangu inaharibika.
Hakuna mahali mimi naenda.
Shosho unajua akienda tutaenda kutafuta aje Abigael bila yeye.
Nisawache tu hata atoke aende, alafu mimi mwenyewe hata mimi mwenyewe naweza tafuta watoto wangu. Yeye sasa vile amerudisha watoto, yeye wache watoto wakae, yeye achukue aende apige njaro. Mahali ametoka nje amepotea. Si mtu ikitoka mahali unajua mahali umetoka.
Lakini hata yeye anaumia, si unajua ni mtoto wake amepotea. Ako na uchungu.
Nilimwambia kutoka kitambo sifatana fatana na watoto wajukuu yangu. Asikia anataka watoto waende wakule beta peta. Na hapo mimi nakula mrenda. Sasa alinidharau, aliona mimi ni mama mjinga.
Usipike uji jamani, Rafa akunywe ndio mtoto.
Uje nipigie nani? Oh, ule nitapiga mtoto wangu.
Imagine hata hajaamka, hata hujakuja.
Unajua hata hajaamka Rafa mwenyewe hajijui. Unajua Rafa hajijui, wewe umeingia tu hapa na vita, hata hujaangalia mjukuu wako, hata unaona tu ameshikiliwa na mke wake na
Agwata muremka, hadi manya agwata.
hata uulizi imekuwaje ama inaendeleaje.
Mtoto wangu
Akishosho, si umhurumie tu.
mama Ochoti, malaya mkubwa, toka nje kwanza, toka nje nione mjukuu wangu kama anaamuka. Nataka kupatia mjukuu wangu uji na simpatie kama uko hapa. Unanipima akili ndio nakuja kuiba watoto. Kama watoto wakubwa na maana wanapotea, ni wewe mwenyewe unapiga njara. Mama, nakwambia wewe kanyaga nje, enda uza virago. Wewe ni mama ya njara. Hao watoto wako nadanganyanga tu. Na wewe naye funga mdomo. Mdomo wako ni kubwa, bakuli. Sasa huyu yeye aende tu, mimi ndiye nilitoa mali ya kuoa yeye. Na kama nimekataa awachane na mimi, bora watoto waka.
Shosho si ushughulikie huyu kwanza.
Tushughulikie kwa hata huyu mjukuu wako uangalie.
Nataka kumletea.
Siuongee naye hata
Nimewambia mnapoteza muda. Nimesema mfanye haraka iwezekanavyo. Mfanye haraka iwezekanavyo. Sababu yule mtoto atakuwa kwenye shida kubwa. Baada ya siku 3, wanisikiza vizuri, baada ya siku 3 watajaribu juu chini wabadilishe Mama Raf akili na kumfanyia kazi. Yule mtoto pia, anisikiza, yule mtoto pia wataka oleke huko kwa hiyo mfalme ambaye wanamuita mfalme. Kwa hiyo mfanye haraka, mwache kupoteza muda. Hii si wakati wa kugombana. Muondoke sasa hivi mkiwa na uwezo, muondoke sasa hivi, sababu hamuna muda hata kidogo. Na wewe Ruth utabaki na huyu mama, asibaki peke yake. Kamera lady Raf pamoja na mama yako, mwandamane haraka iwezekanavyo. Hii si wakati wa kugombana.
Anakuwa moto. Mleta tu.
umpatieko hata kitu jamani, dani yao. Mdomo yake ndio nyingi.
Upande wa dada yako najua kupepeta.
Ndio tukae vizuri.
Nyakwara. Agwero kama nimepiga asante vile nimekuona. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, amenifanyia maigiza, amekurudisha. Nimepiga asante kwa jina la Yesu Kristo.
Unajua place uko?
Wapi hapo?
Tuko kwa shosho. Ndio, kunywa tu.
Mungu ni mwema.
Kunywa tu, kunywa tu.
Mjukuu wangu amerudi.
Hajakula kwa siku kama 4, hajakula.
Pati yako yeye. Sasa alikuwa wanasurura tu na yeye. Amepotea hata kwao. Pati ya kunywa.
Maliza, maliza tu.
Maliza. Huyu mama. Mapenzi iliisha na yeye. Yeye aishie, wajukuu wangu wamerudi.
Bado, bado kidogo.
Huyu ni mama hasara. Mama mwenye hawezi tengeneza boma. Sasa hii boma yangu ingekuwa boma kubwa kubwa kubwa.
Mama kwa
Ndio huyo hapa.
kwani nini mbaya yenye ako hapa chini? Sioni vizuri.
Najua huna glasi.
Nipeleke penye.
Panguza mjukuu yangu hiyo maziwa kwa mdomo.
Nipeleke penye yako please.
Jifikiria. Najua uone, najua. Pole pole, pole pole. Pole pole. Pole.
Ako.
Bado, bado hujamfikia kuja. Nipe tu mkono. Enda chini, peleka mkono chini. Chini kabisa. Utaanguka, utaanguka.
Wow. Mom. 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 Nini mbaya? Abigael amefanya?
Abigael hayuko, Abigael hayuko, mi sijui mahali ameenda, sijui mahali ameenda, sijui, mi sijui, sijui Abigail, mi
Ameenda wapi? Ameenda wapi? Ameenda wapi Abigail? Si umekuwa na Abigail, kwani ameenda wapi? Hmm? Ruth ako wapi? Dada Ruth ako wapi basi kama Abigail hayuko?
sijui mahali wa ko confused, mi sijui.
Mame, kwani mimi mmenitoa wapi? Ha? Mama, kwani mimi mmenitoa wapi? Sasa ama umempoteza tena? Ha?
Fika hapa shosho yake akasema aende acheze. Sasa baadaye
Ameenda wapi
We naye mama wacha
baadaye
Abigail?
kunienjoy, enda niletea mimi mtoto yangu.
Shosho, Abigail ameenda wapi?
Huyu anajua maneno yote iko hapa.
Mama, kwani nini tena inaendelea? Mbona mimi siwaelewi?
We fanya tu haraka, wewe ndio nitafutie huyu mjukuu yangu. We kila kitu unajua hapa.
Si mniambie penye yako.
Kila kitu anajua huyu na ananipima akili hapa kwa hii boma.
Mbona mnanipoteza? Nini inaendelea?
Tena hapa anataka kupoteza tena. Anataka kuepa naye tena.
tulikuja tukakuokoa mahali ulikuwa umepelekwa kwa siku unajielewa.
Mm,
Siku tukateseka, tukateseka, tukafika hii masaa huku.
mm,
Kufika hapa huyu shosho yako ameanza tu kelele na matusi, kelele na matusi.
mm,
Tukamwomba Mtume akatokezea akamwambia hii sio wakati wa kelele, wache tuingie kwa nyumba. Na tulikuwa wote mpaka Abigail.
mm,
Tukakuja tukakaa kwa hii kiti.
mm,
Shosho akaanza tu kutukanana, kutukanana, kutukanana. Mimi sikuwa najua anatukanana nini.
mm,
Kaambia Ruth, huyu shosho hivyo ndiye alifanya tu mdomo yake na mdomo ya baba yenyu wenye tuliachana. Imefika hapa mahali tena ameanza hiyo mdomo ilifanya niache mtoto wangu nyuma. Si Abigail akakuwa amekaa hapo.
mm.
Mtoto akaanza, mama, nataka kwenda kucheza. Akataza mtoto, mama hakusikia. Shosho yake hakusikia. Si akasema niachane na mtoto, mtoto akukua waenda acheze, watoto wengine walikuwa hapo nje.
Alafu nini imehappen? Si mniambie tu kitu straight. Mbona mimi siwaelewi?
Abigail amechukuliwa.
Abigail amepotea, amechukuliwa.
Hmm?
Mtoto ameenda kucheza, huyu mama yako ndiye anajua mahali iko mtoto.
Nana, mama nana mbona kwani nyinyi mlikuwa wapi?
Tulikuwa hapa ndani, huyu mama akakataa ati lazima mtoto achukuliwe, lazima mtoto aende acheze na wenzake.
Tulikuwa hapa ndani.
Sasa hapo ndio watoto wengine wakakuja hapo kwa mlango wakasema watu wengine wamekuja wamemchukua.
Alafu hii kelele ndio ilifanya nikuache ukiwa mdogo. Sasa hii nimekataa mtoto asitoke nje. Ndio hiyo mtoto ametoka nje.
Sasa ameenda, amechukuliwa ameenda wapi basi? Amechukuliwa ameenda wapi?
Nimesikia sijui mtume amesema aje.
Huyu mama yake anajua anajifanya hapa, anajua kila kitu.
Mimi hata sioni vizuri, sasa tutamtafutia wapi? Mimi hata sielewi.
Na ndio hiyo Una hata macho ine. Ruthi, niliwaambia huku tunaenda ni kelele tu.
Abigael no, Abigael ako wapi?
Ndio huyu Rafu mwenyewe ana macho ine, naye ndiye angetoka atafute mtoto.
Ako wapi? Sasa
Wakanga waliharibu mpaka macho ine yake. Sasa
mbona niamsha hapa mimi hata Abigael ako wapi? Mimi nataka kujua Abigael.
mi nimechoka, sijui venye ndaamuka.
Nitoe hapa. Nitoe hapa.
Utaanguka.
Abigael ako wapi? Ako wapi?
Si, hata sisi hatujui, tumempata hatujamuona. Simama.
Unajua mtume ametokezea akasema
Kaa
Ati mtume.
ati nani amesema ati amepelekwa Mpini.
hapa, kaa hapa.
Mpini.
Mungu nimeisha, Mungu nimeisha, Mungu nimeisha, Mungu nimeisha.
Ati Kipini. Kipini yenye najua.
Ule mzaa ataoa mtoto wangu tena.
Kipini pwani.
We, mi sijui nitafanya nini Ruthi, sijui nitafanya nini, sijui nitafanya nini. Alafu aliomba tu gari, gari ni ya wenyewe, na bado tuko huku, hatuko kwenye tunaishi. Sasa tutafanya aje? Kamera lady, tutafanya
Msikulia. Tutampata.
Wacha kujifanya kulia. Mlaya anapendanga kulialia. Malaya ni malaya.
Shosho acha kusema hivyo, acha kumtusi mamangu.
Huyo mama yako ndiye amefanya mmepotea hapa.
Acha kutusi mamangu.
Saa hii anajifanya analia. Hiyo ni kulia yake ya ujanja.
Usilie, usilie. Mtu hata huna nguvu, usilie. Tutampata tu.
Wewe amuka twende utafute mtoto sasa unajifanya.
Ah, usilie, usilie.
Sasa
Tulia, tulia.
mama yako jamani, nini shetani inaandama hii?
Wewe nao unajua mdomo wako ni mrefu. Hey!
Familia hii kwa nini inaandama hii?
Wacha alie, wacha alie. Sasa anajua kitu imeharibu watoto wake. Yeye ndiye anajua huyu huyu. Analeta maneno, analeta moto, anaakisha kibiriti na ngoma. Ana kuni, ana makaa, ana gas cooker.
Okay, sasa dada
Mama
Nitapata Abigael wapi?
Ruth, mimi
mama.
nitawezana aje na wote wawili wakiwa
Utafanyaje?
Usilie pole. Tutampata tu.
Sasa shida Rafa haoni.
Tutampata.
Rafa haoni, ataendaje kumtafuta?
Nitaona aje nikienda kumtafuta?
Na pia mimi tunaambiwa siwezi kutoka hapa, nitabaki hapa.
Nipeni specs, nipeni specs zangu. Nipeni
Specs zako
Unaenda wapi?
Mamake ndio huyo
mganga amechukua
Ukienda wewe unajua hiyo
amezirai.
nipeni specs
maneno.
hatuna.
zangu, nipeni specs zangu.
Usilie.
Wewe umeharibu boma yangu. Boma yangu siku hizi imebaki mkebe.
Usilie, tutampata.
Huyu mama ana vituko mbaya mbovu.
Sistangu, sasa ndo nimejua sistangu sasa ni hapa.
Unatufanya mpaka anachanganya Kijaluo na Kiluhya na Kiswahili. Wewe unataka tu fimbo.
Nipe miwani yangu, nipe miwani yangu.
Leo mwenye anakupiga ndiye hakuna hapa.
Miwani yako.
Nipeni miwani.
Miwani ndo hata hatujui kwenye iko.
Hakuna.
Mganga sijui alichukua. Usilie, usilie.
Sasa unaona umala yako inafanya huyu mtoto analia. Kama ungekuwa mama umekaa kwa boma, huyu mtoto angekuwa analia hivi. Wewe amuka, wacha kujifanya unalala hapa. Amuka ndio utafute mtoto. Na bure utalala nje. Kwa nyumba yangu hapa leo lala.
Dada Ruth. Si usaidie hata dada Sara yake.
Yeye asaidie tu, ni dada yake.
Okay. Shosho, unaweza nisaidia na maji tena?
Mama Rafa, hebu amka.
Shosho, unaweza nisaidia na maji?
Hebu amka tu dada yangu, jitie tu moyo.
Yeye aende aoje kupanua panua kuma hapa, ende atafute mtoto nje.
Shosho, nisaidie maji tafadhali.
Ya kunywa. Nitakupea wewe ni mjukuu yangu. Kama angekuwa yeye, singetoa. Ningempiga na yeye mkebe.
Pole pole.
Usiniambie pole, mimi pole, usinipe.
Pole.
Mama Rafa, Mama Rafa,
Tutampata, tutampata.
Nataka Abigael, nataka
Sawa.
Mama Rafa,
Tutampata, tutampata.
Abigael, nataka Abigael.
Mama Rafa,
Nataka Abigael.
Mama Rafa, Mama Rafa,
Wewe wacha alie, umbwe lilamba kuma yake.
Mama Rafa,
Ndio hii maji, kunywa maji.
Mama Rafa.
Kunywa maji.
Kaa chini ukuwe kama mwanamke, ulinde boma yako. Wacha kuharibu boma kama unafanya msururu.
Nimekushikia, kunywa tu,
Chia. Ujinga, pumbavu. Tena wacha nikaa hapa bado nakuchunguza. Maneno yako naona kama imenishinda na inanishinda.
Kwa sawa.
Hata sasa hii polisi hawezi, hata chifu umeshinda kila mtu.
Nikupe ingine.
Malaya mkubwa. Unafanya watoto wanaleta kisirani kwa boma, sauri wa malaya yako.
Usilie, usilie, usilie.
Mama mwenye umbwe malamba matako.
Usilie, usilie. Mhm.
Mimi ni mama gani? Unaweza kaa chini ulinde watoto. Watoto wamekuwa wakubwa hata wajui kwao. Ai, pu, shetani.
Pole pole. Tutampata, tutampata. Pole nani?
Umbwe likulamba kwa.
Mm-mm.
Hata wakisema wanawake wenye maumbo imelamba, ni wewe.
Tumelaaniwa ama nini sasa?
Mm-mm, hatujalaaniwa.
Mjalanua mama yako ndiye ako na shetani.
Usilose hope.
Sasa mimi napatikana tena mtoto mamangu tena Abigael anapotea.
Mm-mm. Mm-mm.
Hii kisirani yote, hata kama unalaumu dada yangu, kisirani ni wewe.
Wewe ni mama gani? Ni kumbe huyu anajua maneno hiyo.
Wakati tulikuwa tunatoka huko, Mtume alisema vizuri mtoto asitoke.
Unaona huyu?
Kufika hapa wewe na hii mdomo yako refu.
Wewe wacha mtoto acheze, mtoto ameona mwangaza, ameona hii ni boma yetu. Na alikuwa amepotezwa. Mtoto ameona mwangaza, kumbe hii ni boma yetu. Naona watoto wenye wamenipatia furaha. Na huyu mchurusi mwenyewe aoni huyu. Mtu akinipea tu wewe mama, nitakupiga na fimbo tatu. Lakini nimekuacha tu watoto wako.